Ni safari ambayo imechukua takriban saa 4 kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole, Addis Ababa nchini Ethiopia mpaka hapa Abuja, Nigeria, kwa kikosi cha Simba sambamba na ugeni wote ambao umeambatana na timu kwa maana ya benchi la ufundi, lakini pia wajumbe wa bodi, bila kusahau watu kutoka TFF na pia watu wa usalama tukiongozana na Afande Mohamed ambaye yeye ndio anasimamia usalama mzima wa delegation yote ambayo imetoka Tanzania mpaka hapa Nigeria. Na hapa Nigeria, licha ya uwenyeji wa chama cha soka cha hapa Nigeria kwa maana NFF, lakini pia Simba ilimtanguliza Abbas Ali, mratibu wa timu ambaye pia amekuwa akikaimu nafasi ya meneja kwa ajili ya kuweka mazingira sawa hapa Nigeria, kipindi ambacho timu haijawasili mpaka ambapo timu itaondoka hapa, na hiki ndicho ambacho nakizungumza.
Kwanza namshukuru Mungu, mimi mwenyewe nilisafiri toka siku ya Jumamosi na fanikiwa kufika hapa salama kabisa. Baada ya kufika salama, nimeyasoma mazingira na kuweza kufanya taratibu zingine, kwa sababu kama unafahamu visa ikiweza kutoka Tanzania iliweza kupatikana visa open na live hapa. Kwa hiyo kulikuwa na process hizo za siku mbili tatu zilinichukua visa kidogo, lakini namshukuru Mungu nimemaliza salama, na kama mnavyoona nyinyi pamoja na wengine wote wamefanikiwa kupata visa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kimsingi mazingira hapa ni mazuri, nimepata ushirikiano mzuri kwa kutoka kwenye chama cha soka hapa kwa maana NFF, wametoa ushirikiano kwa sababu walikuwa na mawasiliano na katibu mkuu wa chama cha soka cha kwetu.
Mwanzoni kabisa tuliambiwa na hata barua pia ya ubalozi ilijieleza kwamba usalama wa kupita kwa barabara bado haujakuwa sawa sawa na hawashauri kufanyika hivyo. Je, tayari imeshajulikana kwamba watu wanakwendaje Jos kutoka hapa Abuja?
Bado tunaangalia uwezekano wa kufanya charter flight. Basi kama itashindikana kupata charter flight, kwa sababu kampuni nyingi za ndege pia hazitaki kwenda Jos kwa sababu ya hali ya usalama ya Jos kidogo, kwa sisi wageni tunaona hali tete, kwa sababu kama unavyosikia na unavyoambiwa, lakini wenyewe wanaona sawa. Kwa hiyo tunaangalia hivyo, na jana nijaribu kuongea na Plateau United, ina maana director wao, kama nitakosa kupata ndege ya kuturudisha Jumapili au Jumatatu baada ya mchezo, anashauri vipi? Yeye kwake anasema hali ya usalama kule iko mzuri na anaweza akatuchukua baada ya mchezo tukiwa na escort ya polisi, vingola mbele vingola nyuma, wakiwa na mitutu, akaturejesha salama mpaka hapa Abuja kwa ajili ya kuchukua ndege yetu.
Matarajio ya wengi kwetu sisi pamoja na Watanzania ambao wanatuangalia hivi sasa ni kwamba Simba itaondoka hapa ikiwa na